Haleluya, mtu wa Mungu, napenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi nilionayo, na pia nataka tu niongee tu kwa uchache, ikiwa ni siku ya 5 sasa toka Ijumaa Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alivyowekwa jela kwa kipindi cha miaka 3 na siku 14. Sababu iliyomfanya awekwe jela, mimi naamini nyinyi viongozi hamjamfunga Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa kukosa kibali cha usajili, lakini ziko sababu zenu binafsi, ziko sababu zenu nyingi ambazo mmeamua kumfunga, lakini kwa kigezo au kisingizio cha kwamba anaendesha huduma bila usajili. Wakati huo yako makanisa mengi hajasajiliwa, mengi tu kabisa, mengi mengi mengi. Mojawapo liko jirani tu kabisa hapa, halijasajiliwa, ni kanisa, ni taasisi haijasajiliwa. Lakini kitendo cha kumfunga Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile si sawa, kwa sababu taratibu zote amefuata, zote amefuata. Kama ni tipu za Dodoma tumepiga, nikiwepo mimi kama dereva wa kumwendesha. Kama tipu za Dodoma ni nyingi mno, tumeliziki sana maisha. Lakini tunaongea haya, tunakemea maovu mnayofanya juu ya mchungaji, kwa sababu rafiki wa kweli ni yule anayekemea upumbavu unaofanya. Lakini rafiki asiyekemea upumbavu, asiyekukemea, asiyekuonya, huyo sio rafiki wa kweli, huyo ni mbaya, anataka uangamie. Kwa kitendo cha serikali mnachokifanya sio kizuri, na ndio maana tunapiga kelele hizi hata tukiwa tuko katika mazingira kama haya, tunapiga ili baadhi ya mambo ambayo hamfanyi sawa mrekebishe. Kwa hiyo kitendo cha Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kumweka ndani si sawa, si sawa. Tunapiga kelele na tutaacha, kwa sababu nyinyi ndio chanzo cha, yani kitendo cha kumfunga Mbarikiwa Mwakipesile nyinyi ndio chanzo, kwa sababu kitendo cha kutuokoa sisi tuliokuwa walevi wavuta bangi ilifanya nyinyi ndio mngeweza kumpa kibali bila tipu nyingi alizopiga kwenda Dodoma. Nyinyi mlikuwa watu wa kwanza kumpa ushirikiano. Je, serikali inataka maovu? Inataka watu waovu? Hebu kabla sijaendelea nisome kidogo, sababu Biblia imeruhusu kumkemea mtu ambaye hafanyi sawa sawa. Haijalishi ni kiongozi wa serikali, haijalishi ni rais, haijalishi ni mkurugenzi, haijalishi ni makamu. Biblia imeweka wazi kabisa. Tutasoma katika Mithali 28 mstari wa 23, inasema hivi: amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Kwa sisi tunapowakemea serikali kwa mambo mnaofanya ya ovyo, tunawapenda. Kitendo mnachokifanya cha kuwatesa wenye haki ndicho kinachotufanya tuwakemee, kwa sababu mnafanya vitu ambavyo sivyo. Kitendo cha kumfunga Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile mmefanya sio. Tunaomba mtoe popote mlipomweka, mtoe. Sisi ni watoto wake, tuko huku tunapiga kelele, mtoe mlipomweka, mtoe. Sio haki kumfunga akiwa amefuata taratibu zote, sio haki. Mumtoe popote, mtoe, mtoe, mtoe. Hiyo miaka 3 ni ya kwenu nyinyi, lakini sisi tunataka hata leo atoke, hata leo atoke. Miaka 3 ni yenu nyinyi, ndio maana tunawakemea kwa maovu mnaofanya, kwa upumbavu mnaofanya. Huo ni upumbavu mnaofanya, huo ni upumbavu. Mnamtesa mwenye haki kwa makusudi. Jitahidini mlifanyie kazi. Sisi tutaendelea kupiga kelele, hatutaacha. Kama kutufunga, mtufunge wote. Amen.